Michongo TV.
Sasa tuje katika uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya elimu ya ufundi kwa mwaka 2019. Wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano mwaka 2019 ni wale waliotoka shule za serikali, shule zisizo serikali, waliosoma nje ya mfumo rasmi na waliosoma nje ya nchi baada ya matokeo yao kupata ulinganifu wa Baraza la Mitihani Tanzania. Jumla ya shule 398 zikiwemo shule 19 mpya zimepangiwa wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka huu 2019. Jumla ya wanafunzi 110,505, yani wanafunzi wa shule 110,331 na wanafunzi 174 wa taasisi ya elimu ya watu wazima. Kati yao wasichana 45,815 na wavulana 64,690 waliokuwa na sifa za kuwawezesha kuchaguliwa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya elimu ya ufundi kwa mwaka 2019. Yani walikuwa na sifa za kuwezesha kuchaguliwa. Idadi hiyo ni kati ya watahiniwa 113,825 wakiwemo wasichana 47,779 na wavulana 66,046 waliofaulu daraja la kwanza mpaka daraja la tatu. Jumla ya wanafunzi 108,644 ambapo wasichana 45,816 na wavulana 62,828 wamechaguliwa kujiunga na kidato cha tano, vyuo vya elimu ya ufundi vinavyosimamiwa na Baraza la Elimu ya Ufundi. Idadi hii ni sawa na asilimia 98.31 ya wanafunzi wenye sifa za kuchaguliwa. Sasa nataka tuje katika mchanganuo wa wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya elimu ya ufundi kwa mwaka 2019. Tunaanza na wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano. Jumla ya wanafunzi 66,356 ambapo wasichana 31,809 na wavulana 37,547 wamechaguliwa kujiunga na kidato cha tano, sawa na asilimia 62.76 ya wanafunzi 110,505 waliokuwa na sifa. Mchanganuo wa wanafunzi 69,356 waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano ni kama ifuatavyo. Moja, wanafunzi ambao wamechaguliwa kusoma masomo ya taasisi ya sayansi na hisabati ni wanafunzi 35,703 ambapo wasichana ni 14,876 na wavulana 20,827. Mbili, wanafunzi ambao wamechaguliwa kusoma tahasusi ya masomo ya sanaa na biashara wapo 33,653 ambapo wasichana ni 16,934 na wavulana 16,719. Tatu, wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na shule za wanafunzi wenye ufaulu mzuri zaidi, yani vipaji maalum, ni wanafunzi 1462 ambayo wasichana wapo 646 na wavulana wako 816. Miongoni mwao wanafunzi sita ni wale wenye mahitaji maalum, yani wasichana watatu na wavulana watatu. Nne, wanafunzi wenye mahitaji maalum waliochaguliwa ni wapo 157 ambapo wasichana wako 74 na wavulana wako 86. Na tano, wanafunzi waliochaguliwa ambao walisoma chini ya taasisi ya elimu ya watu wazima wapo 174 ambao wasichana wako 74 na wavulana wako 100. Sasa tuje katika eneo la wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na vyuo vinne vya elimu ya ufundi. Jumla ya wanafunzi 1046, wasichana wakiwa 257 na wavulana 789 wamechaguliwa kujiunga na vyuo vya elimu ya ufundi. Vyuo hivyo ni: moja, Chuo cha Ufundi Arusha, Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT, Chuo cha Usimamizi wa Maendeleo ya Maji na Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia ya Mbeya, yani MUST. Kati ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na vyuo vya ufundi, wanafunzi watatu ni wenye mahitaji maalum. Tuje katika eneo la wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na vyuo vingine vya elimu ya ufundi vinavyosimamiwa na NACTE. Jumla ya wanafunzi 32,619 ambapo wasichana wako 11,665 na wavulana wako 20,954 wamechaguliwa kujiunga na vyuo vingine vya elimu ya ufundi vinavyosimamiwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, yani NACTE.
Wanafunzi hao wamepangwa kwa mchanganuo ufuatao. A. Vyuo vya afya. Katika ngazi ya astashahada wanafunzi 345 wakiwemo wasichana 75 na wavulana 270 wamechaguliwa kwa ngazi ya astashahada katika vyuo vya afya. Na ngazi ya astashahada wanafunzi 1477 wakiwepo wasichana 780 na wavulana 697. Haya ni maeneo mawili ambapo wanafunzi wanaenda katika vyuo vya afya. B. Vyuo vya ualimu. Moja, katika ngazi ya stashahada jumla ya wanafunzi 4472, wasichana 1647 na wavulana 2825 wamechaguliwa katika vyuo vya ualimu kwa ngazi ya astashahada. Na mbili, katika ngazi ya stashahada wanafunzi 4146 wakiwemo wasichana 1304 na wavulana 2842 wamechaguliwa kusoma katika vyuo vya walimu kwa ngazi ya stashahada. Che, wanafunzi katika vyuo vya elimu, vyuo vya ardhi, wanafunzi 4464, naomba nirudie hapo. Jumla wanafunzi 464 wamechaguliwa katika chuo cha ardhi ambao wasichana wako 162 na wavulana wako 302. Katika chuo cha serikali za mitaa Hombolo, jumla ya wanafunzi 2850 wamechaguliwa ambapo wasichana kati yao wako 1115 na wavulana wako 1735. Chuo cha Taifa cha Utalii, jumla ya wanafunzi 450 wamechaguliwa, wasichana wako 185 na wavulana wako 265. Chuo cha Kikuu cha Ushirika Moshi, jumla ya wanafunzi 1500 wamechaguliwa ambapo wasichana wako 750 na wavulana wako 750. Chuo cha Mipango Dodoma, jumla ya wanafunzi 2200 wamechaguliwa, wasichana wakiwa 800 na wavulana wakiwa 1400. Chuo cha Usimamizi wa Fedha, jumla ya wanafunzi 1864 wamechaguliwa, wakiwepo wasichana 870 na wavulana 994. Vyuo vya Uvuvi FETA, jumla ya wanafunzi 575 wamechaguliwa, wakiwepo wasichana 200 na wavulana 375. Vyuo vya mafunzo ya kilimo yani MAT, jumla ya wanafunzi 921 wamechaguliwa, wasichana wakiwa 394 na wavulana 525. Taasisi ya Uhasibu Arusha, jumla ya wanafunzi 1295 wamechaguliwa, wasichana wakiwepo 484 na wavulana 811. Vyuo vya maendeleo ya jamii, jumla ya wanafunzi 1573 wamechaguliwa, wakiwepo wasichana 408 na wavulana 1165. Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA, jumla ya wanafunzi 5254 wamechaguliwa, wakiwepo wasichana 1342 na wavulana 3912. Vyuo vya mafunzo ya mifugo yani RITA, jumla ya wanafunzi 1281 wamechaguliwa, wasichana wakiwepo 468 na wavulana 813. Vyuo vya utumishi wa umma, jumla ya wanafunzi 3955 wamechaguliwa, wanafunzi wasichana wakiwepo 1598 na wanafunzi wavulana wakiwepo 2357. Na chuo cha ualimu cha elimu ya biashara CBE, jumla ya wanafunzi 3620 wamechaguliwa, wakiwepo wasichana 1165 na wavulana 2455. Katika wanafunzi hawa wote, naomba niwape taarifa kwamba wale wanafunzi wote wa kike waliokuwa na sifa ya kuchaguliwa wote wamechaguliwa kwa mwaka huu. Kwa hiyo hii ni habari njema kwa Watanzania kwamba wanafunzi wote wa kike waliofaulu wote wamepata nafasi mwaka huu. Sasa katika kuchagua huku kuna wanafunzi waliokosa nafasi ambao jumla ya wanafunzi wavulana 1861 kati ya lile kundi lote wanafunzi 110,555 waliokuwa na sifa za kuchaguliwa wamekosa nafasi za kujiunga kidato cha tano au vyuo vya elimu ya ufundi. Wanafunzi hao naomba niwahakikishie kwamba watapangiwa nafasi katika chaguo la pili, yani second selection. Naomba wawe na subira. Sasa naomba kutoa maelezo na maelekezo kwa wanafunzi waliochaguliwa katika kujiunga katika nafasi mbalimbali. Wanafunzi wa kidato cha tano Muhula wa kwanza wa masomo kwa wanafunzi wa kidato cha tano utaanza tarehe 8 mwezi Julai 2019. Hivyo wanafunzi waliochaguliwa wanapewa maelekezo yafuatayo. Moja, wanafunzi wote waliopangwa kidato cha tano wanapaswa kuripoti katika shule ndani ya siku 14 kuanzia tarehe 8 Julai 2019. Maanake tarehe 8 Julai 2019 wanafunzi hao wanatakiwa waanze kuripoti ndani ya siku 14. Endapo mwanafunzi atashindwa kuripoti ndani ya siku 14, nafasi yake itachukuliwa na mwanafunzi mwingine aliyekosa nafasi. Naomba nirudie, mwanafunzi atashindwa kuripoti katika hizo siku 14, nafasi yake itachukuliwa na mwanafunzi mwingine aliyekosa nafasi. Mabadiliko ya shule hayataruhusiwa baada ya kukamilika kwa muhula wa kwanza, hayataruhusiwa baada ya kukamilika kwa muhula wa kwanza. No, naomba nirudie hapa. Mabadiliko yote ya shule yataruhusiwa baada ya kukamilika kwa muhula wa kwanza wa masomo, na zoezi hilo litafanyika kwa kuzingatia uwepo wa nafasi kwenye shule kwa idhini ya afisa elimu wa mkoa husika. Na hapa naomba nisisitize kwamba wakati mwingine tunatangaza matokeo, mtu ameona jina mwanawe tu pale pale anasema nataka nibadilishe, hilo jambo halitoruhusiwa mwaka huu. Ni kwamba mabadiliko yatatokea mara tukiona kwamba muhula umekwisha, pale pale itapoonekana kwamba kuna haja kweli mtu anatakiwa ahame, ndio hapa. Lakini jambo hilo litaratibiwa na maafisa elimu mikoa baada ya kuona kama kuna nafasi katika mkoa wake husika, katika shule husika. Uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya elimu ya ufundi umefanyika kwa kutumia mfumo wa uchaguzi wa kielektroniki. Mfumo huu wa uchaguzi ulitoa fursa kwa wanafunzi kubadili machaguo, yani tahasusi, kulingana na ufaulu wao. Uchaguzi umezingatia machaguo ya wanafunzi ya tahasusi, ufaulu na nafasi zilizopo katika shule husika. Hivyo hakutakuwa na fursa ya kufanya mabadiliko yoyote ya shule hadi muhula wa kwanza wa masomo ukamilike. Na hili naomba niwashukuru sana wataalamu wangu sasa. Niwashukuru sana kwa sababu jambo hili limefanyika. Niwashukuru sana idara yetu ya TEHAMA, niwashukuru sana idara yetu ya elimu, niwashukuru wenzetu wa NACTE, niwashukuru wenzetu wa NECTA. Jambo hili limefanyika vizuri. Zamani zoezi kama hili la uchaguzi lilikuwa linatumia takribani siku 50. Leo hii ndani ya siku 14 tu zoezi limekamilika. Na zamani zoezi hili, mchakato huu unatumika zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa ajili ya zoezi hili tu mpaka bilioni 1.6, lakini leo hii unaona kama chini fedha chache kabisa, chini ya shilingi milioni 100 zoezi limekamilika katika muda mfupi. Wataalamu hongereni sana, tunataka taifa linaenda vizuri kama hivi. Nije kwa wanafunzi wa vyuo vya elimu ya ufundi. Wanafunzi waliopangwa kwenye vyuo vya elimu ya ufundi vilivyopo chini ya NACTE watatakiwa kuzingatia mambo yafuatayo. Moja, kuthibitisha, yani kufanya confirmation. Wanatakiwa kukubali kujiunga na kozi zinazosimamiwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, yani NACTE, kuanzia tarehe 9 mwezi Juni mwaka 2019 hadi tarehe 30 mwezi Agasti 2019. Jambo hili naomba nirudie. Wale wanafunzi wanaenda katika vyuo vinavyosimamiwa na NACTE wanatakiwa kuthibitisha kuanzia tarehe 9 mwezi Juni, maanake ninapozungumza hapa ni takriban wiki moja na nusu inayokuja. Wanatakiwa kuthibitisha zile nafasi ambazo wataziona, na zoezi hilo linafanyika tarehe 9 mpaka tarehe 9 mwezi Juni mpaka tarehe 30 mwezi Agasti. Na hili nisisitiza sababu mwaka jana kuna tatizo lilitokea, watu hawakuthibitisha baada ya kuchaguliwa. Uthibitisho wako ndio unaipa assurance serikali kwamba wewe umekubali hiyo kozi kwenda kusoma. Usipothibitisha maana yake kwamba hiyo nafasi umeikataa, iko tayari mtu yote baadaye kuweza kuichukua. Kwa hiyo hatutotaka kupokea malalamiko yoyote baada ya maelekezo haya tunatoa hapa leo. Mwanafunzi atafanya uthibitisho wa kukubali kuchaguliwa kwenye kozi na vyuo walivyopangiwa kupitia kiunganishi kinachoitwa uthibitisho TAMISEMI katika tovuti ya Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi ya NACTE ambayo ni www.nacte.go.tz. Tatu, mwanafunzi ambaye hatathibitisha kukubali nafasi aliyochaguliwa, nafasi yake itachukuliwa na mwanafunzi mwingine wanaoendelea kuomba katika vyuo hivyo kwa njia ya mtandao. Maana naomba niwaambie, hii ni fursa pekee imetoa serikali vijana baada ya kufaulu Imewapeleka moja kwa moja vyuoni. Lakini kuna vijana wengine huko, wengine mwaka huu wanaomba kwa mtandao. Sasa ina maana mwanafunzi ambaye ameshindwa kuthibitisha, wale wanaomba kwa mtandao, hata kama singine amekaa miaka miwili hajaenda chuoni, sasa anaamua kuomba kwa mtandao, wewe usipothibitisha, maana nafasi hiyo itakuwa wazi, mtu huyo atakuwa na fursa ya kupata hiyo nafasi. Kwa hiyo hili ni jambo lingine la msisitizo, watu wasije kulalamika. Wanafunzi wanaotaka kufanya mabadiliko ya kozi au chuo waliochaguliwa wanaruhusiwa kufanya hivyo kuanzia tarehe 10 mwezi Agosti hadi tarehe 30 mwezi Agosti 2019 kupitia mtandao wa NACTE. Jambo la kwanza, kuna kuthibitisha kukubali nafasi ambayo iko tarehe 9 Juni mwaka 2019 mpaka tarehe 30 Agosti 2019. Lakini kama kuna mwanafunzi anataka kubadili kozi yake katika chuo husika nani? Sasa swala la kubadili, maana kwanza unaanza kuthibitisha, baadaye sasa unaenda kutaka kubadili, ambako zoezi la kubadili litaanza kuanzia tarehe 30 Agosti, tarehe 10 Agosti mpaka tarehe 30 mwezi Agosti. Maana kwanza ana confirm, baadaye anaweza akaomba kubadilisha kozi yake, lakini kupitia mtandao wa NACTE.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.